Habari yako dada?
Nzuri kaka, habari za kazi?
Mambo vipi?
Nzuri,
Naona umeshensheni, hongera sana kwa kupendeza.
asante.
Ni takriban miaka miwili sasa imesalia tangu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alivyoendelea kukabidhiwa kijiti cha kuwavusha Wazanzibari katika visiwa vya Zanzibar. Katika eneo hili unalizungumziaje kwa ujumla?
Kwanza napenda kumshukuru Rais kwa kufikiza miaka yake hiyo miwili, tunampongeza sana na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu zaidi na zaidi na zaidi.
Tumeshuhudia Dr. Hussein Mwinyi katika kipindi chake cha miaka miwili mengi ameyafanya ndani ya taifa letu, hususan katika mkoa wa Kaskazini Pemba.
Ndio, ndio.
Kiujumla, hebu tueleze kwa namna unavyofahamu katika eneo hili unalizungumziaje zaidi
Kwanza ndugu mtangazaji, kwa hapo alipofikia, kwanza tunapenda kumshukuru kwa sababu kwanza zamani tulikuwa tuwezi hata kukusanyana kama hivi, ilikuwa tunaogopana, ilikuwa mtu unaogopa hata kusogea sehemu kama hivi, au umevaa nguo za CCM mtu unaogopa, lakini sasa hivi tunatembea kifua mbele. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, azidi hasa hasa kutusimamia hiki au kuwasimamia wananchi wote kwa ujumla bila ubaguzi. Tunamshukuru sana.
mama? Katika kipindi cha muda mfupi cha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi tu namna gani alivyo akiendelea kujitahidi katika kuwaletea wananchi maendeleo ya kiuchumi, na kwa bahati mbaya tumewaona wanasiasa namna gani wanavyoelezea kuhusu mambo masuala ya mabati. Hebu tuelezee katika swala hili unalizungumziaje zaidi
Kwanza mimi hata sipendi kuongea neno eti la neno mabati, sipendi. Yaani hapa mimi ninachoongelea ni uwezo wake mwenyewe rais, nguvu zake mwenyewe rais, hizo alizoamua kutusaidia, na sisi tunamshukuru mpaka hapo alipofikia.
suala la kizushi, ili kama wewe ni mdau ambao upo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, unalizungumziaje swala hili?
Maneno ni mengi kwa binadamu, hawaachi kusema, lakini sasa hivi tunashukuru sana, tunashukuru sana. Hamna yani yale mambo kama zamani yale palitaka kutokea, lakini tuko vizuri, CCM tumejipanga.
Una kipi cha kuambia Wazanzibari wenzako kwa ujumla?
Mimi nafurahi tu kwa kweli, kwa ujumla nafurahi, tuna amani nzuri, tunapendana, hata wale wapinzani sasa hivi ni marafiki zetu.
Asante sana na kushukuru na kutakia siku njema.